Kikwazo kikubwa kwa Simba msimu huu ilikuwa ni timu moja tu. Hivi unaamini kwamba Simba toka ligi imeanza mpaka imalizika imefungwa na timu moja tu? Akianza kujenga pale, ndio maana ukiangalia uongozi wa Simba wamempa imani Fadlu, kamaliza msimu mwaka mmoja, lakini bado umeendelea kuwa naye. Ni nadra kuona kocha yeyote wa timu kubwa anapewa mwaka mzima afu timu haijafanya vizuri akaendelea naye. Katika magoli 13 waliofungwa Simba, nusu ya magoli ni mistake ya makosa binafsi ya wachezaji, akiwemo sasa Che Malone Fondoh, na inawezekana kwa upande wa Kalidou Koulibaly ukiangalia alivyokuwa na msimu mzuri akiwa na Al Hilal kule ya Ibenge, amekuwa bora na pengine inaweza kuwa bora kwa upande wake.
Na tutoke hapo sasa twende kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa hivi sasa ukiwasikiliza mashabiki wake kila mmoja anazungumza lake. Ile nguvu moja ndani ya Simba kwa hivi sasa imepungua.
Simba
Kwanza Simba Ulanga, Simba inakwamishwa na nini? Ukiwasikiliza mashabiki wengine wanaamini wachezaji ambao wameingia ndani ya Simba katika misimu ya hivi karibuni hawana ubora huo wa kupambana mbele ya Young Africans, lakini pia wengine wanaamini viongozi wao ni vikwazo ama ni tatizo.
mimi nafikiri kila wanasema mpira wa miguu ni science, eh? Kwa mtu ambaye mwenye uelewa mpira wa miguu anaelewa kwamba Simba sasa hivi kuna kitu kidogo ameongeza. Simba unajua sasa hivi anaanza kujenga, anaanza kutengeneza timu. Kwa hiyo hizi challenges zitatokea mara kwa mara. Kwa hiyo cha msingi lazima mashabiki waelewe, wawe na uvumilivu kwa upande wa Simba. Unasema Simba inakosa kitu gani? Ilikuwa Simba bora misimu ile mingine ya 4 4. Kuna barabara ilichongwa na kina Patrick Phiri na kina Bale Pili Richantre. Hao makocha wengine wakaja kupita njia ile ile. Kina Patrick Aussems, Didier Gomes da Rosa, Sven van der Broek walipita njia sababu timu ishatengenezwa. Lakini ilibidi uanze upya. Ukianza upya kwenye safari yako yote lazima upite changamoto nyingi, uvumilie ili project ifanye kazi. Kwa hiyo ilikuwa bora, ndio maana ikawa hivyo. Sasa watu wanataka Simba ambayo inaanza kujengwa iwe bora kama misimu ya wakati inaanza kutengenezwa.
Iliyopita.
Ndio maana msimu uliopita Simba ilifanya usajili wa wachezaji wengi wapya. Angalia Yanga. Wakati Yanga inaanza kutengenezwa kujengwa, source ya msingi ama mchonga barabara alikuwa ni Nabi. Na ndio maana Nabi aliingia msimu wake wa kwanza ule nusu msimu ule, timu ilimaliza nafasi ya pili, ilifungwa na Simba, lakini viongozi walijua plani ama project ya kocha ni nzuri, wakamwacha abaki mpaka mwisho. Alibaki timu, alikaa zaidi ya misimu miwili na nusu pale Nabi. Matunda yake yakatokea baadaye kufika finali kombe la shirikisho. Ule msingi aliotengeneza ule ndio makocha wengine wanapita njia hizo hizo, kina Gamondi, umeelewa? Hata msimu uliopita timu ikafisha makocha wanne, lakini msingi ukawa ule ule. Msingi ukianza kuisha ndio kuna shida unaweza kuiona pale kati. Hata Simba baada ya msingi kuchongwa na kina Patrick Phiri, msingi ukaanza kuisha, ukaona Pablo Franco Martin akaanza kupata tabu, alikuwa anaanza kutengeneza msingi mpya. Kwa hiyo ndio Simba sasa hivi msingi mpya umeweza kutengenezwa na huyu Fadlu Davids, ambaye alivyoingia kwanza pale Simba, cha kwanza alikuta Simba ilikuwa nafasi ya tatu kwenye ligi msimu uliomalizika. Ilishiriki michuano ya kombe la shirikisho. Task ya kwanza alipewa na uongozi ni kuipeleka Simba katika michuano ya ligi mabingwa. Alifanikiwa. Simba msimu huu inashiriki ligi mabingwa. Task ya pili ni Simba kwa muda mrefu alikuwa hajafika hatua ya mbali kwenye michuano ya CAF kwa ujumla, hiyo shirikisho ama kombe la ligi mabingwa.
Ndio.
Robo hadi wakatungwa jina mwaka robo.
Mwaka robo.
Wamefika finali. Wamevuka malengo mpaka ya msimu. Kwenye ligi msimu uliopita alishika nafasi ya tatu, msimu huu ameshika nafasi ya pili. Kikwazo kikubwa kwa Simba msimu huu ilikuwa ni timu moja tu.
Ndio. Yanga.
Hivi unaamini kwamba Simba toka ligi imeanza mpaka imalizika imefungwa na timu moja tu? Watu wengi hawaamini hicho kitu. Yaani toka ligi imeanza mpaka ligi imemalizika Simba imefungwa na timu moja tu ambaye ni Yanga. Maana Simba kafungwa mechi mbili ndio kapigwa nje ndani na Yanga, ambazo Simba kama angekuwa na uwezo wa kusema gani alama na Yanga kwamba afungwe mechi moja na Yanga, mechi ya pili ashinde, Simba angekuwa bingwa msimu huu. Sababu mechi ya mwisho Simba angeshinda, si angekuwa bingwa?
Ndio.
Maana yake bingwa ilisubiriwa mpaka mechi ya mwisho ya kiporo ile ndio itangazwe bingwa. Kwa hiyo kikwazo cha Cha Simba ni Yanga. Kwa hiyo pale wao tathmini yao wenyewe binafsi ya Simba binafsi wao wakijiangalia wenyewe, wakijifanyia tathmini wao wenyewe, wakilinganisha na msimu uliopita, utaona kidogo wamepiga hatua. Though mashabiki wa Simba wanataka hatua kubwa ya ubingwa na vitu vinginevyo. Lakini kama isingekuwa Yanga maana kuchukua ubingwa, maana ligi yote timu 16 Simba kafungwa timu moja ambayo ni Yanga. Quality, ubora wa Yanga ndio umefanya mechi imekuwa vile. Ndio maana ligi msimu huu mpaka mechi ya mwisho imekuwa ndo bingwa. Maana msimu uliopita Yanga ilikuwa bado mechi mbili mechi tatu ashakuwa bingwa. Msimu mpaka Yanga kasubiri mechi ya mwisho. Kwa nafikiri akianza kujenga pale, ndio maana ukiangalia uongozi wa Simba wamempa Imani Fadlu kamaliza msimu mwaka mmoja, lakini bado umeendelea kuwa naye. Ni nadra kuona kocha yeyote wa timu kubwa anapewa mwaka mzima afu timu haijafanya vizuri akaendelea naye. Azam hapo double kama mwaka huu uliofuatia akaachwa.
Mmoja.
Uchidani yule kina Benchikha wale Pablo Franco Martin walipewa miezi 6 tu. Wameshinda miezi 6 wakaachwa. Lakini Simba wanajua sasa hivi timu wanaanza kuijenga ili wakija makocha wengine baadaye misingi iwe ishajengwa. Kwa hiyo nafikiri kwa mwendo ambao anaenda Simba si mbaya. Sasa hivi anaenda kuboresha baadhi ya maeneo na hakika watafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri hiyo engo wanapaswa mshabiki wa Simba, wa viongozi wanafahamu cha kitu, waiangalie. Ndio maana wameamini benchi lao imebaki lili
Ndio. Simba hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji inasemekana huenda wakawapa thank you, akiwemo beki wao wakati Che Fondoh Malone ambaye licha ya kufanya vizuri lakini amekuwa na matatizo mengi ambayo aliweza kuigharimu timu. Akiondoka Che Fondoh Malone, Simba inahusishwa na Coulibaly wa ASEC Mimosas, beki wa kati.
itakuwa bora, maanake ukiangalia kwa Che Malone amekaa Simba misimu miwili. Msimu uliopita alitengeneza pacha na Enoch Inonga. Msimu huu kajenga pacha na Chamou Karaboue, lakini na Abdulrazak Hamza. Katika misimu hili ni beki mzuri, lakini amekuwa na makosa ya kujirudia yale yale ya mara kwa mara. Simba msimu katika ligi amefunga magoli 13. Ndio timu ya pili kuruhusu magoli machache katika ligi. Ya kwanza ni Yanga imeruhusu magoli 10. Inafuatia Simba magoli 13. Wanafuata Azam pale magoli 19. Ya nne ni Singida Black Stars magoli 26, afu anafuatia JKT Tanzania magoli 27. Kwa hiyo ni timu chache ambazo zimeruhusu magoli machache. Lakini katika magoli 13 waliofungwa Simba, nusu ya magoli ni mistake ya makosa binafsi ya wachezaji, akiwemo sasa Che Malone Fondoh, lakini na golikipa labda Musa Kamara. Na makosa yamekuwa ni yale yale na mechi zinahesabika. Angalia katika mechi ya michuano ya Afrika, kombe la shirikisho, mechi ya CS Sfaxien, anapiga back pass ya fupi, ananaswa, anafungwa.
Ndio.
Yaani amefanya makosa hayo kila siku. Bravos vile vile, sare ya 1-1 kule Angola, anarudisha mpira mfupi unanaswa. Kwa hiyo imekuwa ni tabia, imekuwa ni hiyo hiyo, imekuwa ya kujirudia kwa upande wa Che Malone. Kwa nafikiri na katika mpira wa miguu, katika mistake ambayo ukifanya moja pili na kuadhibu wenzako, unawatoa mchezoni na kuwapa wakati mgumu timu kuweza kupanda mlima. Kwa nafikiri makosa yale yalikuwa badiliki, amekuwa na mistake ya kujirudia. Ndio maana nafikiri Simba anataka atafute beki ambaye atakuwa na makosa ambayo si ya kujirudia mara kwa mara. Nafikiri ndio kitu ambacho kinawapa wakati mgumu viongozi, aidha kubaki na Che Malone ama kuondoka, manake amekuwa na mistake ambazo zinajirudia mara kwa mara katika msimu huu na hata msimu uliopita. Hata msimu uliopita ameingia tu mara kwanza. Mechi ya kwanza ya Mtibwa ile.
Ndio.
Mtibwa anafungwa 4-2, lakini angalia mistake aliyofanya, wakaruhusu magoli mawili, mistake za Che Malone. Ndio msimu wa kwanza ligi ameingia pale. Msimu ule ambao Mtibwa hawajashuka daraja. Kwa nafikiri ni mistake ambazo abadiliki, na ndio maana inawapa wakati mgumu kwa timu kubaki naye. Na inawezekana kwa upande wa Kalidou Koulibaly, ukiangalia alivyokuwa na msimu mzuri akiwa na Al Hilal kule ya Ibenge, amekuwa bora na pengine inaweza kuwa bora kwa upande wake.
Pengine inaweza ikawa bora katika upande wake. Namna ambavyo Simba inavyofanya sajili zake kwa hivi sasa, wazingatie nini haswa kuelekea katika michuano ya kimataifa ambayo wamekuwa wakihusudu kupata mafanikio, lakini pia katika michuano ya ndani ambao kwa hivi sasa wameonekana kupata mafanikio kwao imekuwa ni wanasuasua sana.
Walifika finali kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza toka michuano iundwe pamoja kati ya kombe la washindi na kombe la shirikisho na la CAF na kuzaliwa shirikisho, ukitoa finali yao ya mwaka 93. Msimu wao wa kwanza Wamefika fainali. Kwao ni heko kubwa sana. Kuna nyota wengi walikuwa ni msimu wa kwanza wamefanya vizuri, kina Yeshale Haua wamefanya vizuri, si ndio? Musa Kamara alikuwa na saves za kutosha. Kwa hiyo msimu huu nafikiri kuna maeneo yatabidi waboreshe ili kuweza kupata kikosi bora kabisa. Cha kwanza ni katika maeneo ya pembeni. Ndio maana kuna muda mashabiki wanakwambia wangepata Mpanzu mwingine, kama Mpanzu wangekuwa wawili, aina ya Mpanzu wawili ingekuwa safi. Though kuna watu pembeni akina Edwin Balua pale, kina Chasambi, akina Kibu, lakini wanataka daraja la Mpanzu wao kama wawili hivi.
Ndio.
Inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo natakiwa eneo la pembeni waboreshe. Eneo la pili ni kuongeza mshambuliaji mwingine katika eneo la juu pale. Simba unajua msimu huu na washambuliaji wachache. Leonel Ateba, Steven Mukwala na bwa mdogo Valentino Mashaka. Lakini hao wawili ndio wamekuwa wakitumika mara kwa mara. Kwa hiyo wanapaswa ongeze mshambuliaji mwingine wakati pale.
Na mashabiki wanamtaka Mabululu. Unaliona inawezekana kutokea?
Inawezekana ili timu iwe na kikosi kizuri iwe na washambuliaji wanne. Simba ile ya moto ile, hata Yanga ya moto ina washambuliaji wanne. Unakumbuka Simba ile inayofanya vizuri ilikuwa na John Bocco, Emmanuel Okwi, umeelewa, Meddie Kagere, lakini bado akawepo Adam Salamba, wako wanne. Si umeelewa?
Ndio.
Sasa ukija kwa upande wa Yanga, ukija kwa upande wa Yanga sasa, Yanga wao sasa walikuwa na washambuliaji wanne, Yanga ya moto, kina Chirwa, Donald Ngoma, si umeelewa? Lakini bado wakawa na Tambwe na wakawa na Paul Nonga. Kwa hiyo hata kwa upande wa Simba inao washambuliaji wachache. Washambuliaji wachache. Kwa hiyo nafikiri sasa kuna haja ya kuongeza mshambuliaji mwingine ili wawe watatu. Ukikompare na mwingine wanne atakuwa wanne. Maana utakuwa na Ateba labda na Mukwala, ukiongeza mwingine inakuwa sio mbaya.
Ateba inasemekana huenda akapewa thank you.
Inawezekana maana yake anataka waongeze mtu mwingine bora zaidi, lakini kama kibaki nao sio mbaya. Maana ukiwa nao watu wanne utakuwa na vitu tofauti. Ndio maana nikatoa mfano, kuna kipindi Simba alikuwa na washambuliaji watatu tofauti. Meddie Kagere, John Bocco, Chris Mugalu. Umeelewa? Hao wako tofauti tofauti. Lakini ukabaki nao. Hata Yanga msimu huu kama unakumbuka, Yanga walikuwa na mwanzo msimu unaanza alikuwa na Jean Baleke, Kennedy Musonda, Prince Dube na Clement Mzize. Akaondoka Baleke akabaki. Kwa lazima uwe na squad ambayo ni pana ambayo itamsaidia mwalimu kumpa machaguo mengi. Hasa kama akiondoka Ateba bado Simba wanahitaji kusajili wachezaji wawili wala hata wanne au watatu katika safu ya ushambuliaji. So ondoke Ateba asajili mshambuliaji mmoja afu baki vile vile tu wawili, na kwa kidogo itampa wakati mgumu mwalimu.
Lofese anazungumzwa hivi sasa. Itakuwa ni chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Yeah, itakuwa chaguo sahihi, maanake anakwenda kuboresha katika maeneo ambayo yalikuwa na changamoto katika upande ule. Na ndio maana ukiangalia Simba kuna vitu vingi vilikuwa vinapitia changamoto. Ndio maana ukiangalia kwa upande wa mwalimu ni kama safari kapewa nafasi ya kuweza kuchagua kikosi chake ama kapewa ile nafasi kubwa kuwa na rungu la kukata ili kuwa na kikosi kizuri. Kwa nafikiri kama kiingia pale itakuwa chaguo sahihi na itaenda kutibu maeneo ambayo yalikuwa na shida katika upande ambao Simba wanataka waboreshe maeneo hayo.
Shukrani sana.
Asante.